Tuliwahi kuona mgongano fulani kati ya Msigwa na rafiki yangu Richard Kasesela, mkuu wa wilaya ya Iringa. Lakini kwa uzoefu wako wewe umekaa hapa Kinondoni na ulikuwa na wapinzani kibao, akina Mdee, akina Kubenea na kadhalika, walikuwa chini ya wilaya yako. Sijui umejipangaje kuhusiana na kuweka sawa, kwa sababu mimi naamini kabisa kwamba viongozi, mahusiano baina ya viongozi na viongozi lazima yawepo sawa. Umejipangaje hapo ili kuhakikisha kwamba hawa viongozi wanafanya kazi kuleta maendeleo kwa ajili ya wananchi bila kujali vyama vyao?
Mimi sijawahi kuwa na tatizo la mahusiano kabisa na nakubaliana na wewe, mahusiano ni jambo la muhimu sana. Lakini yawe ni mahusiano yanayolenga kwenye kujenga, mahusiano yanayolenga kwenye kuhudumia wananchi vizuri, lakini pia mahusiano ambayo yanalenga kwenye kuheshimiana. Kwa hiyo hiyo ni misingi mikubwa sana ya mahusiano. Lakini kwenye hili la siasa, mimi siamini katika kugombana na mtu, naamini katika kufanya kazi. Na nataka nikuhakikishie Wanairinga wataipima serikali yao kwa jinsi inavyowahudumia watu, kwa jinsi ambavyo sisi viongozi tuliopewa dhamana tunatatua shida za watu, tunaharakisha maendeleo ya watu. Kazi hiyo tukishakwisha kuifanya pale na wananchi wakaridhika, nataka kukuhakikishia 2020 watafanya uamuzi mzuri tu ambao unatoka kwenye mioyo yao. Kwa hiyo sina sababu ya kugombana na mtu unless kama atakuwa anatoka kwenye mistari hiyo na misingi hiyo ambayo nimeisema. Lakini mimi nakwenda kugombana na shida za watu, kero za watu, kujenga umoja, kujenga mshikamano. Mwisho wa siku unaweza kushangaa hata huyo Msigwa mwenyewe akasema, jamani, kwa kazi nzuri iliyofanyika Iringa, na mimi sasa sina sababu ya kuendelea kukaa kwa jirani, naamua kurudi nyumbani. Hii yote inawezekana kwa kazi, lakini kwa sababu ukifika mahala unaona kwamba wale wananchi unaowaongoza wote imani yao imeshahama kutoka kwako na wanaamini juu ya utekelezaji wa ilani ya CCM na rais wao na serikali yao, unabaki huna watu nyuma.
Sawa sawa.
Hutokuwa na option, na wewe lazima ujiunge na timu ya ushindi.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.